Na msanii Don Breezy. Inakuwaje?
Kama kawaida
Nilimwamini utakuwa wangu.
milele maishani mwangu, mbona kaondoka kaniacha peke yangu, hakujali lolote, ameniacha mimi msela na shida zangu. Hivi mapenzi yana kitu gani? Mbona kila siku mimi tu, mimi ndo naachwa jamani. Niliriski hadi maisha yangu, nilimpa kila kitu changu, nilijua atakuwa wangu, mbona kaniacha peke yangu? Namwambia kwani kosa langu nini? Sijui, sijui, kwani nimekosa nini? Sijui, sijui, kwenda simlizishi, nisielewi.
Hapa mapenzi.
Hapa mapenzi ndo logo hapo.
Don Breezy, moja ya sifa ambayo unayo unasifika ni mtu ambaye unaandika mashairi mazuri sana. Hivi nini sababu au kitu gani ambacho kipo nyuma yake?
Ni uandishi wangu ambao naukubali, afu na ndo nyimbo zinazopendwa kwa sasa hivi, unajua. Na mimi uandishi wangu umebobea humo. Yaani ukihusiana kwenye nyimbo za mapenzi, na mimi ndo mwake.
Ngoma gani ya mapenzi uliandika ukasema da, siwezi kuja kuandika ngoma kama hii?
Yaani kila ngoma mimi nikiandika nasema sitoandika afu naandika.
Ana ngoma ambayo umepitia maisha halisia, maisha yako.
Ngoma ya vita maisha yangu zipo, yani zote mimi naona kama hii hapa, mimi nishaachwa ndugu yangu.
Ushaachwa. Hivi yule anajisikiaje yule mtu ambaye sasa hivi anaona Don kila mtu anamkubali?
Si unajua wakati wa Mungu kuna muda mtu anajua hautofika bila yeye, anaona yani hautofika sehemu fulani, kumbe Mungu tu kuna wakati ukifika, Mungu akifungua milango kama hivi unakubalika kila mtaa.
Hivi huyo msichana kama anamfahamu, kuna video yako moja hivi alikuwa amecheza kama video queen, hivi ni yule?
Sio bwana, sio bwana, sio.
Ah, mbona watu wanasema ni yule?
Watu tu wanataka chokochoko ajue.
Don, inaonekana umefanya collab na wasanii ambao nao wanafanya vizuri, Marume sambamba na Msomali. Hivi kati ya wawili ni msanii gani ambaye alikupa sana shida kipindi mpo studio mnaandika ngoma?
Yaani ukizungumzia kwenye vichwa vile pale, yaani hususa cha kwanza ndo tunasumbua sasa hivi, alafu tunakutana kwenye nyimbo, yaani wote mimi hususa ngoma zote nimeumiza kichwa kwa ajili ukifanya kidogo tu wote wanaandika, yaani wote ni wazuri. Msomali mzuri kwenye mapenzi na ndo wa kwanza kwenye mapenzi, wa pili Marume ukizungumzia na mimi. Kwa wote nilipofanya nao collab za tofauti tofauti, muda tofauti, nilijitahidi kutulia, kutuliza kichwa, imadi nifanye kitu kizuri, watu wakipokee, waone tofauti wa Marume, Don Breezy, Msomali, Don Breezy.
Msomali na Marume wote wamesema wakali. Yupi hapa yani ukimwona kidogo kile anaye kinaweza ikadunda da, huyu jamaa. Niandike vitu ambavyo hata yeye akija kuandika aseme akakutana na moto.
Ama ni wote yani wote sasa hivi wapo speed, yani wote wapo moto. Ukizungumzia Msomali upo moto, Marume upo moto. Kwa hiyo siwezi nikawatenganisha, nikasema sijui wote, na hata watu wenyewe wanaelewa vichwa vile viwili.
Mbagala sasa hivi mna yani kwenye game la muziki wa Singeli mmeteka sana. Hivi nini siri ya watu wa Mbagala au wasanii wa Mbagala?
Mbagala ilishafifia, kwa hiyo tumekuja kuichangamsha vijana sana, watu wazima wenyewe walishalizika. Kwa hiyo sisi vijana tumekuja, tumechipukia, tumeinuka, tumeinua Mbagala.
Don, tukiangalia muziki umeanza kitambo. Hivi nani ambaye alikuinspire au role model wako katika muziki wa Singeli?
Role model wangu yupo kwenye Singeli, yupo kwenye Bongo Flava, Jay Melody.
Nani? Ah, kweli?
Kweli wewe si unasikia naitwa Jay Melody wa Singeli.
Aye, mtupe kidogo basi hata Jay Melody. Ah, mthibitisha kauli hiyo mwenyewe, nataka nisikie, yani mashabiki waamini da, huyu kweli Jay Melody wa Singeli.
Unataka niimbe nyimbo gani? Yaani niimbe nyimbo yoyote ya kwangu.
Ah, yoyote yani ya Jay Melody ambayo unasema da, watu waseme huyu kweli bwana ana Jay Melody wa Singeli.
Sasa nyimbo zetu hapa nimeshabagawa.
Basi imba yako watu sema labda Melody zimefanana na Jay Melody.
Ya kwangu mwenyewe.
Eh.
Kwa mfano nyimbo zangu ni zote kwa msusa, yaani hapa naimba yoyote lakini zote yaani ni njia zile zile. Jay Melody, yaani mimi role model wangu sema kweli, role model wangu Jay Melody, Mbosso. Yaani hao ndio wawili mimi role model wangu. Kwa hiyo kwenye Singeli mimi hakuna role model wangu. Niseme ukweli. Role model wangu mimi ametokea kule, mimi nilikuwa naimba Bongo Flava.
Kuna mtu yoyote au shabiki ashakwambia, "Ah, oa nani Don umefanana na nani msanii fulani wa Bongo Flava?"
Yaani kufanana kivipi?
Yaani kwa sauti, miondoko, chochote kile mradi umefanana naye.
Sijai kuambiwa, sema nimeambiwa tu jinsi ya tungo zangu na nimefanana na msanii fulani. Jinsi mimi hapa ni mapenzi. Mimi ndio maana mashabiki wanauliza, wengine wanakanyaga, wengine wanaongea hivyo kila siku mapenzi.
Ila ndo ngoma sasa hivi zipo mjini. Wewe imba zungusha dareki afu tuone.
Ila nyie wasanii wa muziki wa singeli ambao mnaimba mapenzi, inasemekana au inaonekana mnaiba sana wanawake za watu. Hivi ina ukweli kauli hiyo?
Hamna bwana, asema wanawake wenyewe si unajua ukifika wakati mwanamke anaona anajitongozesha.
Kwa hiyo akija inakuwaje?
Sio kila mwanamke wa kuwa naye.
Mwanamke gani wewe unamkubali? Unasema ah, huyu bwana huyu ndo mama lao hapa.
Mwanamke anajielewa, sio mwanamke wa kila msanii. Kuna wanawake kila msanii anataka apite naye ili mradi aonekane kapita na msanii. Mimi naangalia mwanamke anajielewa, mwanamke anajiheshimu. Hata mzazi wangu mwenyewe sio mwanamke nikutana naye klabu anavaa vidude, mimi nipo kwenye show na yupo kwenye show, mimi demu simuelewi.
Kabla hatujakujua Don Breezy nyuma kabisa, ni msanii gani ambaye ulisema da, mimi baadaye kidogo watu wakaanza kunisikia sikia natamani nifanyaye collab, msanii wa singeli?
Sana singeli. Mimi kitambo hicho ndo nilikuwa naanza, ndo nilikuwa Meja yupo kwenye trendi zake. Nilikuwa na ndoto ya kufanya na Meja na nishafanya naye.
Ngoma gani? Mbona watu hawajaisikia au?
Nishafanya naye ja, kwani hata clip zimepostiwa, nimeficha sauti, nimeuzi.
Ah, yani ni ngoma ambayo inasukwa.
Nimefanya sema mwezi wa kwanza naiachia, na hapa hapa nazindua ulongoni hapa.
Ah, niliona ile clip ile ilipostiwa, ilikuwa wanani pale?
Ile kwa tuliki. Ile tupo nini? Tupo ile tulikuwa apartment. Ndio tumerekodia, tujirekodia studio.
Doni ni mshikaji wa tabia gani? Yaani mshikaji akiwa na tabia gani wewe mkubali?
Mnafiki mnafiki, yani anazoea akikaa na wewe, kuna washikaji hao ukikaa nao ukiongea kitu kidogo, kwa mfano agusia msanii fulani vipi, ukimzungumzia vibaya tayari ashafika. Yaani washikaji hao mimi nawakataa. Na hapo nyuma nishakuwa na washikaji kibao, ila tulishakataana. Walishanipunguza na mimi nimewapunguza sasa hivi. Japo simu zinaita sana.
Nataka nikupe challenge hivi. Nyi wasanii kuna kawaida mnaenda kwenye show. Mara siku moja mmeenda kwenye show, ikafika hatua gari likazingua. Yule meneja akapiga simu, "Wewe waini bwana, watu wanawasubiri nyie." Wakachukua bajaji ili mpande mwai sehemu husika. Sasa pale kwenye bajaji mbele kuna neno limeandikwa TVS. Hivi nini kirefu cha neno TVS?
Dada. Sielewi. TVS.
TVS kirefu chake.
TVS. Msiongope jamani, sielewi.
Ah, mule mule ndani mmoja akasema, "Doni, mimi simu yangu imeisha charge, nigee USB." Nini kirefu cha neno USB?
USB. Jamani, mimi najua USB ni kitu kinachorusha, yani ukitaka kurusha nyimbo kutoka kwenye simu kwenda labda kwenye kompyuta, kwenye PC unatumia chaji, unatumia, lakini kirefu chake sio kile. Msiongope jamani, watu wakaiona.
Hivi nyewe wasanii mnaimba imba mapenzi, wewe upo upande upi, 45 au 32?
Sipo 35, sijui 45, sipo 32. Mimi ni The Star Gang.
Yes.
Logo yangu mimi The Star Gang.
Hata kidogo una uchembe chembe aina gani hapo?
Wote wanangu.
Wote wanao. Yupi unaishi ufanye naye ngoma?
Wote wanangu. Wote mablaza zangu na wote nakaa nao, nashinda nao. Kwa hiyo wote naishi nifanye nao ngoma. Kwa jina wakubali. Sitaki kuweka matabaka, si unajua muziki huu.
Doni ya. Doni ya mwisho ya kumalizia. Nitajie top 5 ya wasanii wako wa muziki wa singeli ambao unasema mwaka huu unapoenda kuisha hawa wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana.
Watano.
Watano.
Wa kwanza najiweka kwanza mwenyewe. Wa pili namweka mwanangu Marume. Wa tatu namweka Msomali. Pale nne namweka mwanangu wa Bongo Mbwido. Unaelewa? Watano hapo naenda kumweka nani? Watano naenda kumweka tano nimweke nani? Tano namweka mweke nani? Namweka Kidonge.
Kidonge. Kitu gani unachukia ukiwa katika stage pale wakati unaimba?
Mambo ya kushikana shikana vichwa mimi sipendi. Yaani sipendi kinoma mambo ya kushikana vichwa. Sipendi.
Kuna tukio lolote ambalo shabiki alikufanyia ukasema ah, mimi bwana mimi sikubali hali hii?
Hapo matukio kibao stejini kwa ajili si show zetu hizi. Tukipanda tu nyuma watu kibao, sio kama show za Bongo Flava. Sisi tukipanda tu watu mtiti. Kwa hiyo pale kwa mambo kibao tunaibiwa. Sana tunaibiwa sana.
Ushakuibiwa?
Shaibiwa simu yangu.
Ah, wapi hiyo?
Shaibiwa TikTok.
Tip Top. Ah, kwa hiyo vipi sasa Tip Top kuna ulinzi pale ilikuwaje?
Hamna, sasa unaona wale wewe umati ule unaweza kuzuia. Unawashusha na rudi tena. Unawashusha na rudi tena. Unaweza hauwezi kuzuia.
Au
Na kuna watu wamsomea sijui. Yaani akishapanda hadi kitendo cha kumshusha naye kashuka naye.
Tayari, ndio hivyo vitu hivyo vinatuumiza sana.
Nyimbo ya mwisho wa kuaga mashabiki ambao wanakutazama basi.
Ndio mwisho.
Yeah.
Penzi penzi gani kutwa kisilani, mimi nakupenda wewe unampenda fulani, ndani kugombana hatuelewani, inaniuma sana. Ushajua nakupenda nakupenda, na ndo maana unaringa unaringa. Testi yako kwa wiki mara moja, haupigi mama mpaka ukipenda. Bora figo zipo mbili, ila moyo wangu mi upo mmoja. Kwako wewe tuko zaidi ya wawili, ila kwangu mimi upo mmoja. Ushajua nakupenda nakupenda, na ndo maana unaringa unaringa mama.